Idara ya Polisi ya Los Angeles LAPD imesema inamshikilia mtu mmoja anayedaiwa kusababisha moto mkali uliochoma nyumba zaidi ya 10,000 na kuua watu takribani 10 nchini Marekani. Moto huo ulioanza usiku wa kuamkia Januari 9, 2025 umeteketeza nyumba za kifahari mbele ya bahari, na ofisa mkuu wa LAPD Charles Dinsel ameuambia mtandao wa NewsNation jana kuwa mshukiwa mmoja yuko chini ya ulinzi akihisiwa kusababisha moto huo kwa makusudi. Namnukuu, "Baada ya dakika 20 hadi 30 mshukiwa alikamatwa katika eneo la Woodland Hills na wananchi. Hili linachunguzwa kama uhalifu," amesema Dinsel, mwisho wa kunukuu. Ofisa huyo alipotakiwa kueleza moja kwa moja kama moto huo uliwashwa kwa makusudi, alisema namnukuu, "Kwa sasa tunaamini hivyo, ndiyo," mwisho wa kunukuu. Vyanzo viliiambia DailyMail.com kwamba mkazi mmoja aliita 911 kuripoti mtu aliyekuwa akijaribu kuwasha moto katika eneo la nyumba namba 21700 ya barabara ya Ybarra mnamo saa 10 na dakika 30 alasiri. Saa chache kabla ya tukio hilo, maofisa walionyesha matumaini baada ya moto kuanza kudhibitiwa kwa msaada wa upepo tulivu na vikosi vya zimamoto kutoka nje ya jimbo, jambo ambalo lilileta dalili za ushindi dhidi ya moto ulioteketeza mkoa huo na kuua watu 10 hadi sasa. Nanukuu, "Tunatarajia moto huu kusambaa haraka kutokana na upepo mkali," amesema Meya Bass, akisisitiza utabiri kwamba upepo utaongezeka kuanzia Alhamisi usiku hadi Ijumaa asubuhi. Muujiza wa nyumba moja kusalimika katika moto wa kutisha ukiwa umeshateketeza nyumba zaidi ya 10,000 Los Angeles, na kwamba kuna muujiza wa nyumba moja katika mji wa Malibu iliyosalia salama. Picha za kushangaza zilionyesha jinsi Malibu, paradiso ya pwani iliyokuwa nzuri siku chache zilizopita, ilivyoteketezwa kabisa na moto huo, mistari yake maarufu ya mitende ikibakia magogo meusi yaliyoungua. Kiongozi wa polisi wa kaunti ya Los Angeles, Robert Luna, aliwaambia waandishi wa habari usiku wa jana kwamba idadi ya vifo ambayo tayari ni 10 inatarajiwa kuongezeka haraka kadri mambo yanavyokwenda. Nanukuu, "Inaonekana kama bomu la atomiki limeanguka kwenye maeneo haya. Sitarajii habari njema na natarajii idadi nzuri," amesema Luna, huku ripoti za vifo vya kusikitisha vya waliokwama zikionekana. Miongoni mwa watu waliounguliwa na nyumba katika eneo la Pacific Palisades karibu na Malibu ni watu maarufu ama wasanii walioko eneo hilo. Nyumba za Paris Hilton, Anthony Hopkins, Tina Knowles, John Goodman, Candy Spelling, Milo Ventimiglia na Miles Teller ziliangamizwa na moto huo. Katika maeneo mengi ni mabaki ya misingi ya nyumba na mabomba ya moshi pekee yaliyosalia. Moto wa Palisades, mji ulioko kati ya Santa Monica na Malibu upande wa magharibi mwa Los Angeles, na moto wa Eaton karibu na Pasadena mashariki, tayari imetajwa kuwa mioto ya kihistoria iliyoleta uharibifu mkubwa zaidi katika historia ya jiji la Los Angeles. Kushindwa kwa mifumo ya jiji hilo lenye msimamo mkali wa kisiasa kusimamia moto huo kumewafanya wengi kuomba Meya Bass na Gavana Gavin Newsom wajiuzulu. Rais Joe Biden aliyetangaza hali ya maafa makubwa siku ya Jumanne aliahidi Alhamisi kwamba serikali kuu italipia asilimia 100 ya gharama zote za ukarabati kwa siku 180 zijazo, ikiwa ni pamoja na kuondoa mabaki ya nyenzo hatari, makazi ya muda na mishahara ya wahudumu wa dharura. Nanukuu, "Nimemwambia gavana na maofisa wa serikali za mitaa wasijali gharama kufanya wanachopaswa kufanya kudhibiti moto huo," amesema Biden baada ya kukutana na washauri wakuu wa ikulu ya White House. Serikali bado haijatoa takwimu kuhusu gharama ya uharibifu huo, lakini mtabiri wa hali ya hewa wa kibinafsi AccuWeather amekadiria hasara ya kiuchumi kuwa hadi sasa huenda ikawa imefikia bilioni 135 hadi 150. Hii inaashiria changamoto kubwa ya ukarabati wa ongezeko la gharama za bima ya nyumba kwa wamiliki na mali. Nanukuu, "Tayari tunaangazia mpango wa kujenga upya jiji la Los Angeles kwa kasi," amesema meya wa Democrat Karen Bass, ambaye amekosolewa vikali na rais mteule Donald Trump, wanachama wa Republican na viongozi wa biashara wa Los Angeles kutokana na jinsi anavyoshughulikia janga hilo. Anthony Michel mwenye umri wa miaka 67 aliyekuwa mlemavu na mwanawe Justini aliyekuwa na ugonjwa wa kupooza wa ubongo, yani cerebral palsy, walikuwa wakisubiri gari la wagonjwa kuwachukua lakini hawakuweza kutoka. Binti wa Michel, Jimmy White, ameliambia gazeti la The Washington Post.
Shirley Shaw ameiambia tovuti ya KTLA kwamba alijaribu kumshawishi kaka yake Victor Shaw mwenye umri wa miaka 66 kuondoka usiku wa Jumanne, lakini alikataa akisema angepambana na moto huo. Timu za uokoaji zilipata mwili wake akiwa katika moja ya bomba la maji alilokuwa amelishikilia mkononi. Kwa ujumla, mioto mitano iliteketeza kaunti ya Los Angeles, ukiwemo moto wa Palisades uliodhibitiwa kwa asilimia 6 pekee na moto wa Eaton ukiwa haujadhibitiwa kabisa. Anga lilikuwa limejaa ndege zinazomwaga maji na kemikali za kuzuia moto huo katika vilima vinavyowaka moto. Alhamisi jioni, maofisa waliwahimiza zaidi ya watu kuzingatia amri ya kuhama za baada ya moto huo kuibuka na kuenea kwa kasi. Moto wa Kenneth umeteketeza kwa kasi eneo la West Hills kiasi cha wahudumu wa dharura 900 kuchoka na walihamishwa kutoka maeneo mengine yenye moto mkali kusini mwa California ili kulinda nyumba na kuharibu udhibiti wa moto huo. Moto huo ulianza alasiri katika bonde la San Fernando karibu na kilomita 3.2 kutoka shule inayotumiwa kama makazi ya wahamiaji wa moto, kisha ukasambaa hadi kaunti ya Ventura jioni ya siku hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.